Sema tena. Neno moja tu nimelitaka kwa Bwana.
One word I want from the Lord.
Moja tu.
Only one.
Huyu ni mfalme.
This is the king.
Ana maadui wengi.
He has many enemies.
Ana wanaoshindana naye wengi.
He has many people who are competing with him.
Ana mambo mengi.
There are many things.
Lakini Bible inasema ombi lake na analolitafuta
But the Bible says his prayer and what he was seeking, it was not his enemies, it was not his title, to dwell in the house of the Lord.
sio maadui zake, sio cheo chake, nikae nyumbani mwa Bwana. Hapa anatuambia basi,
Here is telling us now,
haleluya.
hallelujah.
Nikiwa huku chini watu wanataka kuniona pale, nikiwa pale ndo naweza kaweka hivyo. Sema amen. Kuna watu hawaoni kule. Oh my God. Haleluya. Twende taratibu sana.
Let us go slowly.
Haya ni maneno, ni neno la uzima.
These are words. It's the word of life.
Neno hili ni roho,
And this word is spirit and is life.
tena ni uzima. Bible inasema
The Bible says,
basi kwa kuwa mmefufuliwa pamoja na Kristo,
for because you are risen together with Christ,
yatafuteni yaliyo juu.
search the things from above.
Tafuteni, yatafuteni.
Seek. Seek.
Kiswahili cha kisasa kinasemaje?
Basi ikiwa mmefufuka pamoja na Kristo, panieni
Pamoja na Kristo. Pania, kupania.
ndiyo mambo yaliyo juu,
Ha? Pania mambo yaliyo juu.
kule Kristo aliko ameketi upande wa kulia wa Mungu.
Huko Kristo aliko, ameketi upande wa kulia wa Mungu.
Yafikirini yaliyo juu,
Yafikirini yaliyo juu.
siyo yaliyo katika nchi.
Hapa anaongelea kupania, anaongelea kutafuta, anaongelea kufikiri.
Yeah, he speaks about desire. He speaks about seeking. He speaks about thinking.
Fikra zako ni connection kubwa ya wewe kuishi mbinguni
Your thoughts. The great connection of you living in heaven while you are on the world.
ukiwa duniani, na hata mtu yote hawezi kukupata hapa duniani.
And no man can find you.
Ukitaka watu wasikupate, hamisha mawazo yako, hamisha fikra zako.
Yeah, in the world, if you want people not to find you, just shift your thoughts.
Yes.
Ukitaka maadui zako wasikuone hata wakikutafuta, upo lakini hawakuoni,
Shift your thoughts. If you want your enemies to not to find you, and you are there, but they cannot find you.
upo lakini hawakuwezi.
You are there, but they cannot overcome you.
Why? Sio wewe unayepigana tena, sio wewe unayepigana tena.
Kwa nini? It's not you who is presenting yourself. It's not you who is fighting.
Ndio maana Paulo alifika point akasema hivi, sio mimi ninayeishi, ni Kristo ndani yangu.
That's why Paul reached a point. He said this. It's not I who liveth. It's Christ in me.
Nimehama kwa njia gani?
I'm shifted in which way?
Nimeanza kuwaza yaliyo juu, kutafakari yaliyo juu,
I begin to think the things of above,
Yes.
na yatazama yaliyo juu.
meditate the things above, and beholding the things above.
Ndiyo.
Chini Yesu anashughulika nayo.
And under, Jesus will deal with them.
Yes.
Wow.
Mawazo yako yana sehemu kubwa sana
Your thought have a big part
ya operation ya kiroho.
of spiritual operations.